Serikali ya Marekani ipo kwenye mpango wa kuipa Ukraine mfumo wa kurusha roketi nyingi za masafa marefu unaojulikana kama M270 Multiple Launch Rocket System. Mfumo huo wa M270 unaweza kurusha aina mbalimbali za silaha ukiwa ni wa hali ya juu zaidi, unaweza kulenga shabaha ya umbali wa kilomita 300. Hata hivyo, mfumo huo pia unaweza kurusha makombora ya masafa mafupi na anuwai ya karibu kilomita 70. Rais wa Ukraine Zelensky na maafisa wengine wa Ukraine wamehimiza kuwasilishwa kwa MLRS kwa lengo kuu la kuisaidia nchi hiyo kukabiliana na mashambulizi makubwa ya Urusi katika eneo la mashariki la Donbas. Urusi inaendelea kushambulia Severodonetsk na maeneo mengine ya Donbas kwa roketi, vifaru na mashambulizi ya anga. Hata hivyo, Urusi inaona hatua hii ya uwasilishaji kama huo wa silaha nzito kama kuongezeka kwa uchochezi. Afisa mkuu wa Marekani aliyenukuliwa na gazeti la Washington Post alisema ikulu ya Marekani iliridhika na kulipa Ukraine MLRS, lakini itazuia silaha ndefu zaidi zinazoendana na mfumo huo. Kuna wasiwasi kwamba Ukraine inaweza kutumia mfumo huo kufikia malengo ndani ya Urusi, na hatua kama hiyo itahatarisha kuivuta Marekani na washirika wake wa NATO